Wa makamu wa kwanza wa rais na kumsaidia. Chama hiki kina watu wenye uwezo mkubwa, unawaona hapo, wajumbe wa baraza la wawakilishi, viongozi, wagombea ubunge. Kwa hiyo lengo letu ni kugombea, lakini kutaka kumsaidia Dr. Hussein Ali Mwinyi aendelee haya maendeleo aliyoyafanya, si ya chama cha siasa, ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo sisi tunaingia kwa sababu hiyo kuu.
Endapo utaushinda urais, ina maana utauacha?
Nikishinda urais sitouacha, lakini fahari yetu ni kutaka yeye sasa aendelee tena kuwatumikia Zanzibari na kuwaletea haya mema na mazuri zaidi, kwa sababu mimi nikiwa kama mjumbe wa baraza la wawakilishi mstaafu nafahamu mipango mizuri ya bajeti ya serikali hasa kwa awamu hii. Kwa hivyo sasa leo nikija hapa nikaanza kukosoa, nitakuwa wafadhilaka wapundaka la wasaidaka, kwa sababu mimi naelewa mipango ya serikali ilivyo mizuri hasa katika bajeti hii tunakwenda nayo. Kwa hivyo nahisi tumpe nafasi yeye aendelee tena kutuletea maendeleo, lakini apate msaidizi kutoka chama cha ADA-TADEA. Nitamshauri kwanza tuende katika sera ya mapinduzi ya manjano yale. Mapinduzi ya manjano ni kwa ajili ya utandawazi, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya akili mnemba. Chama chetu tunao wataalamu, tutawafundisha wanafunzi sasa tokea nursery school waweze kuwa kama vile tunavyoona wanafunzi wa China leo. Watoto wanajifunza mambo ya ufundi wa magari, ufundi wa umeme, mambo injinia na teknolojia mbalimbali. Kwa hivyo tutamshauri rais na tutaishauri serikali kwamba sasa wanafunzi tokea ngazi ya nasari waanze kusomea ufundi wakiwa wadogo mpaka watakapoingia sekondari mpaka vyuo vikuu. Hii maana yake nini? Hii maana yake itasaidia kupunguza wale vijana walikuwa hawana ajira. Leo tunashuhudia China na viwanda vingi sana kutokana na teknolojia hii. Kwa hiyo na chama cha ADA-TADEA itapanua hii teknolojia ianze sasa kuanzia nursery school mpaka vyuo vikuu.